Tupo Pamba Jiji, Pamba Jiji ndo kitaka ya Mwanza inaleta magwiji.
Pamba mwanzo mwisho uhakika.
Pamba nawapenda, I love you.
Pamba kwanza ndo timu ya Mwanza, ina washabiki wengi, ndo kwamba sisi tunaitangaza.
NBC Championship League.
Kwa majina naitwa Aniset Revocatus Kezilahabi, ni mzaliwa wa Geita, nimekulia Geita na maisha yangu naendesha Geita, ila nipo kwa sasa nipo kambini Mwanza na ni Pamba. Shule ya msingi mimi nimesomea Nyanza Primary, ipo Geita mjini. Baada ya kumaliza hiyo shule ya msingi nikawa nimefaulia kwenda Geita Sekondari, ipo hapo hapo Geita mjini. Kwa kifupi mi safari yangu ya mpira nimeanza baada ya kumaliza shule ya nani kidato cha nne ndo nikaanza safari yangu ya mpira. Kwa kimpira mi nimeanza timu moja ya nyumbani ilikuwepo inaitwa Jipco, ambao kwa sasa iliuzwa kwenda Mbeya, ambao ndo Ken Gold. Nilicheza pale. Baada ya hapo kuna blaza, tuseme ni blaza kwa taifa hili la Tanzania wengi wanamfahamu ni Zalfani. Baada ya kuniona mimi kwenye ligi kipindi hicho yupo Rhino, akawa amenichukua nikawa nimeenda Mwadui. Mwadui ndo nimecheza msimu mmoja. Baada ya hapo nikaenda Biashara, nimekaa misimu miwili, kwa sasa hivi ndo niko Pamba. Yaani kwa kifupi safari yangu ya mpira ya ligi kuu, maana ndo ilikuwa timu yangu ya kwanza ligi kuu, ilinipa ugumu kidogo, maana utofauti wa ligi kuu na championship ni vitu viwili tofauti. Alafu kwa kipindi kile watu walikuwa strong sana, alafu na mimi ukizingatia ni mgeni kwenye ligi hiyo, iliniwia ugumu sana kwenye timu hiyo, lakini baadaye nilijitahidi, nikawa nimeonyesha kile nilichokuwepo nacho mpaka nikaaminiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mwadui. Yaani kwa mechi ile kwanza siku hiyo ilikuwa ni kama surprise kwa watu wengi, hawakutarajia kama naweza nikafanya kitu kama kile. Pili ni kama vile niliahidi kuna siku, maana mama mimi kwa upande mwingine mama ni shabiki wa timu fulani. Kwa hiyo nilimwahidi kama siku nikicheza na timu kati ya hizo mbili siku moja mimi nitafunga, na ndo siku hiyo nikawa nimebarikiwa na Mungu. Alafu kuna hiyo wiki nakumbuka nilitrain sana mazoezi ya shooting mbali. Sasa kipindi nimepata ile chance nikatani, nikawa nimeshuti, Mungu naye akawa amenifungulia njia, nikawa nimefunga. Akasema kweli hiyo siku ilikuwa ni ya bahati sana kwangu, maana niliweza kufunga goli mbili kwenye mechi hiyo. Maisha ya soka kuna kwa upande fulani yaliniwia ugumu mwanzoni, maana nilifika pale, nilitoka pale ni Mwadui, nilifika pale Biashara, nikakuta kuna watu tayari walikuwa wameshapata nafasi, na mwalimu mwenyewe uzuri mwalimu alikuwa ameshaniamini kwa kiasi fulani mpaka anakuja kunisajili. Tukawa tumeanza pre-season kwenye ile team pale. Kipindi tunaelekea kujiandaa kwenda kimataifa, kama wiki mbili kabla nilipata majeruhi mazoezini. Sasa ikawa inaniwia vigumu sana mpaka kuja kulikava kurudi kwenye utimamu wa mwili, ikawa imenichukua muda sana. Nakumbuka nilishia kucheza mechi moja tu ya kimataifa, tulikuwa away Djibouti, na penyewe ilinishinda, nilicheza kama dakika 45 hivi nikawa nimetolewa kwa sababu ya injury niliyokuwepo nayo. Kwa hiyo toka kipindi hicho ile injury ilinichukua muda sana, kama miezi miwili hivi kuja kulikava kukaa sawa. Kwa hiyo kwa kifupi nilianza vibaya nani biashara. Baada ya hapo taratibu ndo hivyo nimekuja kukaa sawa, tukawa tunajiandaa kwa ajili ya ligi, maana tulitumia kama mwezi mmoja hivi kwenye kimataifa kabla ya ligi kuanza. Tukaanza kujiandaa na ligi hivyo. Mechi kama 4 za mwanzo mimi sikuweza kupata nafasi kwa sababu sikuwa vizuri timamu kimwili. Ndio hivyo nikawa nimepambana pambana kuja kufikia kwenye mechi kama ya 6 ya 7 hivi ndo nikaanza kucheza sasa hapo, na penyewe timu mwenendo wake haukuwa mzuri kihivyo, kwa hiyo pressure ya mechi ikawa ni kubwa. Unakuta mwalimu ana demand kitu kikubwa kutoka kwako, afu wewe bado hujawa fiti kwenye ile performance anayokufahamu wewe. Kwa hiyo unakuwa unajipushi sana ili upate kile kitu ambacho unatarajia kupata kwenye timu. Sasa ikawa ni ngumu kidogo kwa kipindi hiko mpaka tunakuja kufika raundi ya pili, at least nikawa nipo kwenye piki fulani, nikawa nimeingia kwenye mfumo wa timu. Bana mimi kwenye mpira sitokaa nikamsahau bwana blaza wangu mmoja anaitwa Nizalfani, ambaye kwa sasa ni kama meneja wa Singida Fountain Gate. Yeye ndo aliweza kugundua kipaji changu. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tunacheza ni Gipco, hiyo timu ya championship, tunacheza na Rhino Tabora.
Siku nilikuwa nimeanzishwa kama namba 10, kumbe bahati nzuri yeye hakuanza, siku akawa amekaa benchi anafuatilia mchezo. Baada ya mechi akawa amemwambia mwalimu, bana, kuna mchezaji wako fulani mimi nimempenda. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nimchukue, huenda anaweza akawa na kitu kinaweza nikamsaidia kufikia kwenye performance fulani. Kwa hiyo akawa amechukua namba yangu kipindi hiko, nikawa naongea naye, ndo direct akawa ameongea na Mwadui, nikawa nimeenda kusaini Mwadui kwa kupitia yeye, kwa kunisupport, kwa kuniongoza mimi mpaka kufika Mwadui. Yeye ndo nahisi ndo alikuwa mfunguzi wa njia yangu mpaka leo nakuwa hapa. Nafahamika hivyo ni kwa sababu ya blaza. Popote alipo mimi namshukuru sana. Familia yangu inanipa support kubwa sana nyuma. Yaani katika swala la familia, familia yangu wananisupport sana popote pale, yani hata kama kabla ya mechi hivyo lazima wanipigie au mimi niwapigie niwajulishe bana siku fulani tuna mechi hivyo, kila mtu anakuombea dua bana, popote unapoenda kwenye mechi yenu Mungu awasimamie hivyo. Support ni kubwa sana. Yani hata kuna kipindi unakuwa hauko sawa, wao ndo wanakuweka sawa bana, kuna hiki na hiki, jikaze tu, endelea, usikate tamaa, pambana, Mungu yuko nyuma yako. Wao kwenye swala la kuniombea sana wako mbele sana. Namba 42 kwangu ni namba kubwa yenye bahati. Kwanza ni tarehe yangu ya kuzaliwa namba 4. Namba mbili ni mwezi aliozaliwa mzee wangu. Kwa hiyo niliconnect namba yangu ya tarehe yangu ya kuzaliwa na mwezi wa mzee, nikawa nimepata. Alafu kwa kifupi, yani ni kama jina la dadangu, maana jina la dada anaitwa Fortunata. Kwa ile 4 inamaanisha 4 nani 4 tu, ile 4 42 ni jina la dada Fortu. Kwa hiyo dada yangu anaipenda sana hiyo jezi kwa sababu akiisoma kwa maandishi ni jina lake. Kwa hiyo kingine ndio hivyo, ni tarehe yangu ya kuzaliwa na mwezi wa mzee wangu wa kuzaliwa. Sidhani kama naweza nikabadili namba ya jezi, maana kwa upande mwingine ile jezi ni kama vile na baraka kwa upande wangu. Nilijaribu kubadili jezi kipindi fulani namba 16, nikaona kama vile haikunifaa kabisa kuna kipindi. Maana nilifika biashara nikakuta namba 42 hiyo inavaliwa na Dennis Nkane. Kwa hiyo ikawa ni vigumu kumvua mtu jezi, ikawa ni hivyo. Kwa hiyo itaniwia vigumu sana kubadili jezi. Maana kuna kipindi nilibadili haikwenda sawa na mimi. Nahisi kwa dunia hii hamna ambaye hampendi Ronaldo hapa. Mimi role model wangu Ronaldo, ila kwa bongo hii kuna watu wengi sana ambao ni ma role model nawafuatilia sasa wanaocheza position na mimi. Wengi sana ambao nawafuatilia kwenye position yangu. Kwa Tanzania hii ambao nimfuatilia sana kwenye position hiyo namba 9 ni Jerryson Tegete. Ndio nilikuwa namfuatilia sana kipindi yupo Yanga. Na nashukuru Mungu msimu huu niko naye timu moja. Kuna mechi moja iliniwia vigumu, kama unakumbuka ulikuwepo uwanjani sijajua, lakini iliniwia vigumu sana. Mechi ilikuwa ni mechi ya Transcamp na tumeshinda 2-1 hapa nyumbani. Kwanza kwenye training wiki hiyo sikuwa sawa, mguu wangu ulikuwa, kuna kipindi nilipata knock kidogo na mtu alinikanyaga kwenye upande wa mguu, nikawa na maumivu kiasi yananisumbua. Sasa siku hiyo nimecheza na mwalimu ana demand kitu kikubwa sana kutoka kwangu, na aliamini siku naweza nikafanya kitu, lakini siku hiyo kiutimamu wa mwili sikuwa sawa, kiakili na penyewe yani nikaa siko sawa kabisa, maana sikutarajia kama naweza nikacheza muda mrefu vile. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana ile mechi, afu ukiangalia na uhitaji wa mechi ulivyokuwa, muda kadri unavyozidi kwenda hatujapata matokeo. Ile mechi iliniwia vigumu sana kwangu. Yani iliniwia vigumu sana ile mechi. Kwa sasa hivi yani tuseme tangu alivyoingia mdhamini huyu NBC, championship imekuwa ngumu sana. Sawa ni msimu wangu wa mara yangu ya pili kucheza championship, lakini msimu huu ni msimu mgumu sana ukizingatia na timu hivi nani ligi inaonyeshwa, kwa kila mtu ana perform, anataka aonyeshe performance. Huenda labda kuna timu nje huko zinaonyesha nani zinafuatilia ligi, mwingine anaangalia ili apate sehemu ya kutoka. Kwa ligi imekuwa ngumu sana, hata ukiangalia katika msimamo pointi zinaachana chache sana. Kwa ligi msimu huu ni ngumu sana kulinganisha na misimu mingine nyuma. Kwenye upande ya mbali na mpira, mi tangu niko shule nilitamanigi sana niende jeshini. Nilitamani sana na ndoto yangu ya kwanza nimemaliza shule nilijaribu sana kutafuta connection niende jeshini.
Ikawa imeshindikana, lakini kumbe kuna mlango mwingine Mungu alikuwa ashanipangia, ndio hivyo mpira ukawa ndo riziki yangu mpaka sasa. Kikubwa wasikate tamaa. Yaani katika maisha haya pambania kile unachokiamini. Alafu kwa wazazi wetu, msapoti mtoto kile anachokihitaji. Ukiona mwanao ana mwanga fulani, msapoti kwenye hicho. Huenda kinaweza kaa kina manufaa mbele yake kule. Mimi Aniset Revocatus, mchezaji wa Pamba Jiji, endelea kufuatilia NBC Championship zinazoonyeshwa kwenye channel ya TV3 ndani ya Star Times.
NBC Championship League 2023-2024.